就不关心我的幸福。
Basi ni mtu na baba yake.
在一起，
Malalamiko ni hapa na pale mzee. Mzee amechukia kinyama.
在一起，
Hataki kuweza kuona anampoteza binti yake.
错，我还需要。
Lakini kivipi baba? Usingefanya vitu kama hivi eti.
那我妈，我妈好，我妈嫁给你的
Yule ni binadamu. Ana moyo. Unavyoongea maneno makali kama yale, je, unafikiria inakuwaje kwa upande wake?
他吗？
完全是两。
Ama sijali lolote lile.
是一
Kwa hiyo hujali lolote na pia hujali pia kuhusiana pia na binti yako eti.
他的事，他依然嫁 给
Kwa nini unakuwa katika hali kama hii eti?
他也。
Kwa unakuwa kama vile mnyama yani.
妈虽然后来贪慕虚荣，走错路犯
Usingefanya hivyo, usingeweza kumwongelea maneno makali kama hivyo yale.
过你，
Kijana wa watu ambaye asikuwa na hatia yote ile.
我承认，
Mama umeshamaliza?
对不起你妈妈。
Sitaki niweze kuona unaweza kupotea binti yangu. Wewe ni binti yangu.
我没有他那么
Nalifahamu wewe ni babangu pia.
是不，
Na mimi pia ni binti yako. Lakini kwa maana una maneno inabidi uweze kuongea mara nyingine.
你是改变不了我的想法的。
看来你是一意孤，
Maana labda umetokea kuanza kumpenda huyo kijana, si ndio hivyo? Umesha fall in love.
没错，来怎么
Asema ndio nampenda na namhitaji, sitaki kuweza kuona nampoteza mtu huyu hapa.
起？
Ulikuwa nimpoteze mtu ni bora mimi niweze kufa. Naona binti yangu ushakuwa kichaa mapenzi.
翅膀硬了，
Ushakuwa kichaa mapenzi, si ndio hivyo?
去吧。
Unampenda huyo kijana.
想跟他在，
Unasema unataka kuweza kuishi naye, si ndio hivyo?
我告诉你，
Haikumbuka huyu kuhusiana na familia yake jinsi ilivyo.
我哭，从现在开始。
Utakuja kuharibu familia yangu, utakuja kuharibu CV ya familia yangu mimi.
小姐，
Itataka kuweza kuondoka, lakini yule mama ambaye ni mfanyakazi alimtaka bibie asiweze kufanya kitu kama hicho. Babake amekasirika tu. Kwa hiyo alimtaka bibie aweze kutulia, arudi katika chumba chake. Kila kitu nadhani kitakaa sawa muda si mrefu.
妈妈，你去睡吧，
Aye binti alimwambia mama, nalifahamu hilo.
有什么事儿？
Kumbuka ni mama ambaye mimi nakupenda sana. Huyu ni mama yake mfanyakazi tu. Binti anamtaka mama maana alimlelea angali akiwa mdogo.
吓死我了！
Basi leo ni asubuhi na mapema.
哎，
Yaani alibidi aweze kukutana, binti alibidi aweze kukutana na Chali.
啊，
Yeye anataka kwanza kuingia ndani, binti akawa ameweza kumchimba hapa. Ndani aweze kuongea na mama moja mbili tatu. Unataka kwanza kuongea kitu gani na mimi?
有很多事情要做。
Najua babako aliniaibisha sana.
对不起，
Nalifahamu hilo.
你没有，
Naomba uweze kunisamehe. Nataka uweze kukaa mbali na mimi, mimi nikae mbali na wewe.
那是他对你，
Lakini maneno tu babangu eti yale aliweza kuongea eti. Nijisikia vibaya sana.
既然不是你的，
Nasema unajisikia vibaya kuhusiana tu pia na babako kuweza kuongelea maneno makali kama yale.
但是你在怪我，
Sasa ndio hivyo eti. Kwa naomba uweze kumsamehe babangu kwa ajili yangu mimi hapa.
分开一段，我
Hata nikwambie kitu kimoja. Ni bora kila mmoja angekaa peke yake mwenyewe tu.
让你爹对我挂，
Wewe kaa na babako, ishi na babako, mimi nitakaa ndaishi na babangu tu, hakuna shida yote.
你真是这么，可是我爹，
Kwani kuna shida gani? Lakini kwa nini unaongea maneno kama haya? Babangu na babangu amekwisha kuweza kukosea, moja kumwombea msamaha. Anasema huwezi kumwombea msamaha babako.
我不是这么。
Babako ameongea maneno ambayo ni machafu, maneno ambayo ni mabaya sana. Maneno ambayo yameweza kuniumiza mimi akili yangu. Nimesumbuka sana. Itajiki wewe uweze kuolewa na mtoto wa muuaji. Basi jamaa kabidi aweze kumwacha binti katika njia panda. Binti ajue elekee wapi. Ajue elekee mashariki, kaskazini, kusini au wapi.
爹，这个呢是这个月，
Baba, kuna kitabu hichi hapa.
您过目一下。
啊，你先放到柜子里。
Nisaidie kuweka katika drawer yangu pale.
好。
Basi hamna shida. Kabidi dogo atoke hapo. Anaweka kile kitabu katika ile drawer. Alipocheki kuna sanduku liko hapa. Sanduku lekundu. Alipofungua kuna kitambaa ambacho kiko hapa, kimeweza kuandikwa maneno kadhaa hivi kama vile kitabu fulani cha mafunzo. Jamaa tamani kuweza kushika.
启明啊，
Vipi, una shida gani?
你在看什么呢？
Umependa hicho?
哦，爹，您把石爷爷的药方放在这个。
Baba, najua ni kitabu ambacho babu aliwahi kuandika, nimekiona hapa.
有什么不安全的？
Sema wewe usiogope, kila kitu kiko poa.
再说了，谁还敢从我
Kama unataka kuweza kujifunza mashwati, usifie lolote lile.
偷药方啊？
哎，爹，正南前两
Baba, najua unanijali sana mimi mtoto wako.
二师叔
Na pia mimi nakujali wewe mzazi wangu.
叶氏药房呢，没有二师叔
Na sitaki niweze kuona chochote jambo baya linaweza kutokea katika familia yetu.
什么时候？
Hadi kuna kwamba baba nitalinda familia yetu kwa hali na mali.
着急了。
不是这个意思。
Ni hivyo tu baba.
二师叔怎么做？
Basi hamna shida mwanangu, kumbuka ni mwanangu wa pekee ambaye nakujali sana.
的传统去办的。
Na usihofu sana kuhusiana na kifo cha babu yako.
爷爷的传统指的是
你
Ana maana babu aliacha mambo mengi sana. Sema ndio babako aliacha mambo mengi sana yani.
传给
Ni mtu wa pekee alikuwa akinipenda sana. Alilelea mimi kama vile mtoto wake.
散的药方
Lakini mwisho wa siku mtoto wake akaona kama vile mimi ni mtu ambaye ni mbaya kwa upande wao.
会传
Mimi nimeweza kumuua baba yake ambaye pia ni baba yangu mlezi huyu.
的药方会传到
Najua mzee wanamuita Liao alikwisha kuweza kufa muda si mrefu. Mwisho, sorry, wanamuita Feng alikwisha kuweza kufa muda si mrefu.
和药方成仇啊，
Kwa hiyo
爹
kila kitu kiko vizuri. Nasema baba, usiogope.
是亲兄弟。
Najua mimi ni wewe mtu wa pekee ambaye nakuamini sana katika maisha yangu.
那就太好了。
Basi nashukuru mwanangu kwa kuweza kusikia hivyo. Kwamba ni kiasi gani unaweza kunijali mimi.
师兄，谢老爷带着公子来找您拜师学艺，在客厅等着呢。
哦，哎呀，那我去见见他。
Basi dogo aliangalia sana. Aliangalia ile scarf sana. Ile scarf hiyo. Aya babake aliweza kuhifadhi katika ile eneo.
我到底要不要拿药方出来和沙老板做交？
Alikuwa na mawazo mengi sana katika ubongo wake.
我一定能在擂台。
Akifikiria mambo mengi kadha kadha ambayo yanazidi kujiri katika maisha yake. Dogo anapitia kipindi ambacho ni kigumu sana.
但如果
Afahamu afanye nini mpaka sasa hivi. Bado mambo yanazidi kuwa ni magumu sana kwa upande wake.
这样，
Lini changamoto ya maisha haya yanaweza kuweza kuisha?
是如果我打不赢比
Atafanyaje kwa sasa hivi?
在一起的机会，
Bado inazidi kumuumiza akili yake.
就算让沙老板帮我打赢了景商，还有正南，我怎么应付？现在有蒙面侠教的功夫，我已经不是他的对手了。除了依靠沙老板的帮忙，
Ajui anzie wapi amalizie wapi, lakini lazima kuweza kupiga moyo konde na kuweza kusonga mbele. Basi pabili kwa chela mwita Heng Shampiang wakifanya mazoezi namna hiyo. Huyo Heng Shampiang ana uwezo mkubwa wa hali ya juu. Jamaa anapiga balaa huyo. Si wewe, haya ni mazoezi tu. Wewe. Da, walimpigia makofi. Jamaa yuko fresh kinyama.
啊！
正南，你功夫进步很快，感到很震惊。
Hivi mwanangu, inaonekana umeiva sasa hivi. Uko vizuri sana.
是怎么？
Nafurahi mimi baba kuweza kuona uko katika hali kama hii.
我现
Anasema baba, hakuna shida yote, lazima niweze kujifunza martial art.
真
Hii ni kwa ajili ya self defense.
一直在琢磨身法，还有
Zote watu sio wanajifunza martial art kwa ajili ya kuweza kupigana, hapana.
都不知道的。
Martial art ni kwa ajili ya self defense, ili kujiweza kujilinda wewe.
好啊，你爷爷是武术宗师，开创了名震南北的天罡拳。
Akumbuka mzee anamjali sana mtoto wake huyu.
日子，
Anampenda sana, huwezi amini.
但是你自己却领悟出，
Alimtaka pia mwanae aweze kuwa makini sana.
你果然是
Maana hawezi kujua maadui anakuja kwa upande gani.
您放心，
Ama baba nafahamu.
光努力还不够，
Basi inabidi uendelee kufahamu hivyo.
力
Na wewe endelee kujifunza zaidi na zaidi namna ya kuweza kupambana.
在明日
Maana huwezi kujua maadui zako wanaweza kuja katika hali gani.
沧州武术界藏龙卧虎，自卑。
Ama baba alifahamu hilo.
不，
Basi natosha.
你千万不要
Itabidi uweze kufanya hivyo. Haya ni maamuzi yako, inabidi yawe maamuzi yenye busara kubwa sana.
只手
Kuhakikisha kwamba unaweza kuifanya kazi yako kiufasaha zaidi. Kuweza kuwalinda watu wako na pia kuweza kuilinda familia yako.
道场 要有不义，
Ili jambo pekee ambalo la muhimu sana.
大家都担心这个日本人夺得擂主，
Lakini zaidi sitaki niweze kuona unaleta matatizo katika mji huu hapa.
朱建擂台赛，主意义非凡。
Sitaki kabisa kuweza kuona unapambana na mtu yote ambaye
你只要打赢
ni hawa Japani. Kumbuka Japani ni watu ambao ni wabaya kwa upande wa watu.
远扬了。
Kwa hiyo utajiri kuweza kuleta matatizo yote katika mji huu. Sema baba, nafahamu kila kitu.
为了我一定
Kwa hiyo hakuna shida yote.
嗯，
Basi nashukuru kwa kuweza kufahamu.
你接着练吧。
Vizuri sana mwanangu. Basi pabili kwa mheshimiwa huyu
杨局长，
Baisang akiwa na mheshimiwa askari wa Kichina.
哦，我请你去岳。
Aweze kupiga stories hapa na pale.
哎，
Kusema mambo kadha kadha ambayo yanajiri katika mji huu.
杨局长，上回我跟你说的那个事儿办的怎么样了？
放心吧，我已经按计划对魏启明施加压力了。
好啊！哎呀，真是辛苦杨局长了。
Amani katika misheni yake kuna baadhi ya mambo kadhaa ambaye hawezi bado sio mazuri sana.
那儿，
是啊，女儿跟我闹，
Alma usiogope, niko karibu yako na ili kwa kwamba nitakusaidia kwa lolote ambalo unaweza kulihitaji wewe.
相信。坦白的说，我本来也看
Kumbuka wewe ni mtu wa thamani kubwa sana. Wewe ni mtu muhimu kwa upande wetu.
鬼，也不单单是，
Kwa hiyo lazima niweze kufanya uweze kuwa mtu bita.
我也是。
Uweze kuwa mtu bora zaidi.
我当时也是这么想的。
Anasema usiogope, kila kitu kiko poa.
说魏启明这小子，
Lakini katika familia hizi mbili ameshaweza kufuatilia kila kitu, lakini bado inaonekana watu hawa ni wagumu sana.
知天。哎呀，我跟他见了一次面，他对我是冷言冷。
Lakini nadhani muda si mrefu mipango yetu tutaweza kukamilisha, kwa hiyo hakuna shida yote.
哎呀，那小子要真是把药方拿来求你，那我就
Anasema hakika inapendeza sana. Lakini kuna kijana mmoja ambaye anaonekana anamfuatilia binti yangu kwa ukaribu sana.
啊，
自己家人都这，
Ni kijana ambaye katika misheni yetu sisi hapa.
有什么阴损的事儿干不出来。
Sasa nashindwa kuelewa. Binti yangu ametokea kuanza kumpenda sana ujamaa.
年轻人嘛，
Sasa inakuwaje? Hasa mambo tu ya mapenzi.
爱情这一时冲动，什么事儿他干不出来。
Na wewe kama mzazi inabidi uweze kuangalia mtoto wako, inabidi aweze kuolewa na mtu wa heshima.
别顾着说，
Dogo yuko zake huko kama kawaida yake, akiwa na huzuni, majonzi, simanzi, basi waga na kujaga kuja kupata gambe.
愁就不能。
Basi kumbuka Besang naye alikuja hapa,
我跟你说的那个事儿，
anataka kuweza kumshawishi udogo kuhakikisha kwamba waanza kufanya kazi kwa pamoja wote.
帮我打赢了井上，
Hata nikwambie kitu kimoja mheshimiwa.
现在
Je, unafikiria mimi nitaweza kufanya kazi na wewe?
我和他的武功
Hii itakuwa ni ngumu sana mimi kuweza kufanya kazi na wewe.
有他，
Lakini zaidi, hebu kaa mbali na maisha yangu mimi, kaa mbali na familia yangu.
我不可能
嗯，
Asema kijana,
这就看你了。
kwani kuna shida gani?
动的
Tukifanya kazi kwa pamoja, tukishirikiana, kuna shida yote?
叶正南绝对不会是你的绊脚石。
动手。
Kumbuka ni episodi ya 48 inaishia hapa. Episodi ya 48 inaishia hapa katika ile mashine bombastic, ile mashine ya maana kabisa. Episodi ya 49 hii hapa iko mbali. Je, inakuwaje? Inakuwa vipi? Bado ni mtafaruku wa kufa mtu. Bado ni sitofahamu ya maana sana. Ni ile picha moja kali sana hii hapa, ili kusumbua pande nyingi za Tanzania kwa ujumla. The Pain Killer ya moto sana hii hapa. Je, inakuwa kwa kwaje? Inakuwa kwa vipi? Basi wewe endelea kubaki na Jozzy DJ. Hii hapa 49 iko mbali. Kumbuka nao maadui wanatafuta njia mipenyo ili kuweza kupenyeza mipango yao. Je, watafanikisha ili au inakuwa vipi? Tusonge mbele katika episode ya 49 hii hapa.